Nilipotoka nyumbani nimevaa, unaona kidogo hapa juu, na ni yangu, si ya mtu mwingine. Naweza kuzionyesha, si ya mtu mwingine, hii ni yangu. These are my goods. Unajua hiyo nyimbo? Weka hiyo nyimbo, these are my goods. These are my everything. Hii ni yangu, si ya mwingine. OCPD, tunataka tuambie Wakenya wavulana, hata mwanamke akivaa nguo ambayo anaonyesha mguu kidogo, hii anaonyesha hii kidogo, mapaja yanaonekana, anaonyesha matiti kidogo, ngoja ngoja, anaonyesha matiti kidogo, anaonyesha hii investment yake kidogo. Hiyo si haikupatii ruhusa ya kumtusi, haikupatii ruhusa ya kumfuata na kumrape na kumuua. These are my goods.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. I would like to start by stating this or saying this, that if we have a government, if there's ever been a government that is full of jokers, full of people who don't understand what they are doing, full of people who don't know how to carry themselves, then it is this William Ruto's government. Why am I saying this? I'm saying this because imagine this one is a parent. You are a women rep of a capital city of a country. You are a mother. Perhaps maybe you are a grandmother, I don't know. You are an auntie. You are a role model to young ladies, those people who feel or who knows, who thinks that you're doing the right thing, maybe that they admire your character. You are a role model to them. What are you showing out when now you are showing out your nakedness? Yes, we know, we agree that leaders are supposed to be free with the people, but now this one is beyond. Now, Esther Passaris decided to show her thighs in public. Actually, anavuta nguo juu, anaonesha wanaume mapaja, anaonesha watu mapaja, na hashtuki. What is funny is that she doesn't even care. Like, literally, it's according to her, it's a normal thing.
Sasa wajua, leo nilipotoka nyumbani nimevaa, unaona kidogo hapa juu, na ni yangu, si ya mtu mwingine. Naweza kuzionyesha, si ya mtu mwingine, hii ni yangu. These are my goods. Unajua hiyo nyimbo? Weka hiyo nyimbo, these are my goods. These are my everything. Hii ni yangu, si ya mwingine. OCPD, tunataka tuambie Wakenya wavulana, hata mwanamke akivaa nguo ambayo anaonyesha mguu kidogo, hii anaonyesha hii kidogo, mapaja yanaonekana, anaonyesha matiti kidogo, ngoja ngoja, anaonyesha matiti kidogo, anaonyesha hii investment yake kidogo. Hiyo si haikupatii ruhusa ya kumtusi, haikupatii ruhusa ya kumfuata na kumrape na kumuua. These are my goods. They are not yours. Nikionyesha ni yangu. Wewe ona, endelea. Ukitaka kunitongoza kama sisikii na unakuhitaji, endelea. Hii mambo ya kuvamia watoto wetu au kuvamia wanawake kwa sababu unaona wamevaa ati wamevaa inviting clothes. Hakuna mtu amekuinvite. These are my goods. Kama mimi sikupendi, huwezi kunilazimisha. Na ukirape mwanamke, it's a crime. So leo nilipotoka nyumbani niliona kwa mtandao, nilikuwa nimevaa ile nguo ya Kiafrika ile ambayo mnapenda kuona, kimama kishosho, ama shosho, and I'm proud. Nikaona mtu akisema alikuwa raped kwa sababu ya vile alivaa. Aki nikatoa hiyo nguo nikavaa ino. Nikasema na hata kuna kamisi chini. These are my goods. Okay? You are not supposed to rape a woman or kill a woman because she's not doing what you want. And I want to say to the DCI, unatukosea. Kuna wanawake wengi Kenya hii wameuliwa and you're not giving us updates. Nenda kwa mtandao, give us an update on all the cases. Abigail Wamwiki alikufa kwa apartment yake. Mama yake anauliza, what is the status of the investigation? Investigation officer amesema ati I'm too busy. Hiyo kesi, sina kesi hiyo peke yake. What rubbish is that? We want every case of rape, defilement, sodomy, Femicide to be investigated, concluded. Vile rais alisema juzi, watu wa drugs wataingia ndani, they be hanged. Even a rapist, a defilement case, a woman who's been killed by her husband, her brother, her uncle, we want them to be locked up and the keys to be thrown away. As women, we are tired. Tuliona pia hao watu wa hiyo mtandao, hiyo opposition, wanajiita opposition, united but fragmented. Hao watu saa ile walifanya Muthoni, women rep wa Lamu, avurugishwe out kwa sababu alisema two term. Two term. Wewe sema one term, mi nasema two term, maisha endelee. OCPD, I want you to tell our Kenyans here about your position, about your OCSs, and how we can improve on investigation, because we're having a problem. Gender desks, we're going to open some units in all the police stations, but we're having a problem. Our women are coming to the police station to report, lakini hawapati, hakuna haki, hakuna haki, tuseme ukweli. So wapi tumekosea? Nakukaribisha, nimefurahi sana. Wajua ukiwa broad base, ukiwa two term, wajua zamani ikiwa opposition, kabla baba hajafanya handshake, broad based o nusu mkate, nikiita OCS na OCPD hawezi kuja function yangu, lakini sasa tumeingia ndani ya serikali, wananichunga. Zamani tunapigwa mawe, tunapigwa tear gas, tunaingia police station tunafukuzwa. Ruto amesema Kenya ni moja. Let us unite as Kenyans. Mimi ninasema two term, tuombee rais wetu.
She's calling an officer and telling an officer that unaona hii mapaja hii pia ni yangu tu. So what are you trying to portray? My question is, what are you trying to portray when you're calling an officer who is a male and you're showing the male officer mapaja yako? Imagine this is a public forum. And these are the kind of things that whenever we talk about them, oh, they say that, oh, mara you are against these people. Oh, these guys, if they really want to be respected, then they really need to learn how to carry themselves with a lot of decorum. There is nothing as much as important as being decent. Carry yourself with a lot of decorum because kuna watu wengi sana ambao wanakuangalia, watu wanakutazama. Wakati ambapo watu wanakutazama, ni picha gani ambayo we mwenyewe unaonesha watu? That is the question. Which picture are you portraying out when you show people your thighs, when you talk about your breast? Like literally. Eh? Nataka tukubaliane hapa. Kuzungumza sio mbaya. Kuzungumza kuhusu yale mambo, jinsi ambavyo umebeba makalio yako ni sawa. Kuzungumza kuhusu jinsi ambavyo mbele iko sawa, nyuma iko sawa, haina shida. Lakini sasa kile ambacho ni kibaya ni wewe mwenyewe kuinua, ni kama unataka kuonesha watu uchi, ni kama unaonesha watu uchi wako. And she's not even ashamed. The only thing that it was remaining for Esther Passaris to do is to remove all the clothes. It is so much embarrassing. You know, I really don't know. I really don't know if you're feeling this weight. Eh? These are the kind of people who came up with the narrative, with the notion that my dress, my choice. That is why saizi unapata watu wanatembea na, how do you call it, pajama or mapaja on the streets. Biker, siku hizi biker ni kama nguo. People don't care. Mtu anatembea na tumbo cut na boot, as people are walking naked, matiti iko nje, they don't care. Why? Because they are seeing what other leaders are doing. You know, these leaders are the ones that are supposed to show this young generation the way. So tell me, utakuja kuambia msichana wa mtu ambaye amevaa vibaya asivae vibaya? Ikiwa wewe mwenyewe ushaonyesha watu uchi wako kwa barabara. Tell me, how is it going to be? No, how is it really going to be? How? Wewe ushaonyesha watu kwamba ni kama unaonyesha watu wewe uko soko. And I wonder the kind of men that these women normally have. Huwa nashangaa sana the kind of man that you have. Hey, let me not question too much, but something really needs to be done. My point is, so I think something really needs to be done because if things keep on being like this, then a lot of things, a lot of people are going to, I don't know how to put it. Should I say that a lot of people are going to be wasted, or should I say that we are going to have a lot of issues in this country?
Especially, and that is why I normally ask that what is the purpose? What is the reason as to why we are electing women? If women cannot carry themselves, there are a lot of decorum. You know, there are some of the things that men cannot do. Hakuna siku ambayo mwanaume utaona mwanaume amepanda podium au jukwaa alafu anafungua zip. Mwanaume hata ibaki na vest. There is no problem. Because huku juu si ni kitu flat tu. But women, a woman should understand that there are a lot of things that needs to be kept private. That is your privacy. Those are things that you're supposed to show your husband uko kwa bedroom. Not even your kids after they've reached the age that they're not supposed to breastfeed, wanapaswa kuona hizo vitu. Keep yourself safe. We don't want to see them. We are okay. Come on. We have our husbands, we have our wives that can show us all those things. Why are you showing us? We are not, in short, we are not, in fact, we are not interested. Eh? So hii mambo ya wanawake kufanya, ndio maana unapata kuna mambo mengi sana. And then talking about rape, I don't want to talk too much about this, by the way, because kuna vitu ambavyo inaudhi. Ruto's daughter also was seen somewhere dancing na venye amevaa.
Hey, background iko moto. Hey, come on Noni. Hey.
Napenda vile magala wanakuja wamebeba. Napenda vile mama wanakuja wameiva.
Anyway, kitu ambacho naweza nikasema is that she's a young lady. 30? Young lady ako na 30 ngapi? 35. Ako 35 ama 33? 33, 30, 32, 33, 34, 35. She's still very young. And she has all the rights to enjoy herself, you know, to do everything, kwenda sherehe, kwenda party after party, kufanya chochote ambacho anakitaka. She has a right to do that. I don't know, maybe, but anyway, my problem is with Esther Passaris. Na hawa ndio watu ambao William Ruto ako nao kwenye serikali yake. Anafurahia sana kwamba watu ambao wako nao wanafanya kazi. Hawa watu ambao wanajitoa uchi, wanaonesha watu uchi wao tu. Can I know what you think at the comment section, fellow Kenyans, concerning that story of Esther Passaris? And then we meet in the next video, probably tomorrow, if it is possible. Until we meet again, I've been your host, Boniface Owino. Bingo.